أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي.
Naam, habari ya leo mtazamaji, popote pale ambapo unatuangalia, natumai hujambo na ni mzima wa afya. Hivi sasa ukiwa tayari kuweza kufuatilia kipindi chetu hiki cha Jitambue, takribani dakika 30 ambazo tunazitumia kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kiafya, lakini vile vile tukizungumza hasa swala zima la utafiti ambao umefanywa na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania. Ni mtafiti wa Kitanzania mzalendo ambaye amefanya utafiti na hatimaye baadaye kuweza kutengeneza dawa ya 4A9 ambayo kwa sasa imekuwa ni faraja kubwa kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, naweza kusema duniani kote ambako inatumika dawa hii ya 4A9. Jina langu ni Abubakar Harith, nikualike tena leo kwenye kipindi hiki cha Jitambue, tuwe pamoja hadi pale tamati. Kama ilivyo kawaida, katika kipindi kilichopita tulitazama namna gani ya wale watu walioandika kwa mikono yao wenyewe juu ya matatizo ambayo yaliwahi kuwasumbua, lakini hatimaye baadaye wakatumia dawa ya 4A9 na wakapata faraja kubwa wao na familia kwa ujumla. Leo basi pia tutakuwa na sura ya namna hiyo iliyofanana kama siku iliyopita, kutazama mengi yale ambayo yameandikwa na watu wahusika, pia ikiwa ni sehemu mojawapo ya ushuhuda wa maandishi ambao TR Msigwa amedhani na kufikiria kwamba ni sehemu mojawapo ya faida kwa Tanzania kuweza kuonesha namna gani Mtanzania mwenzao alivyofanya katika ubora wa jambo la utafiti, lakini vile vile kuweza kuwasaidia Watanzania kuondokana matatizo ya kiafya. Basi tuende pamoja mtazamaji, ili tuweze kushirikiana kwa vizuri, na nikwambie tu kwamba ni busara zaidi kuweza kuwa makini katika akili yako na kutusikiliza ili kuweza kujua ni kitu gani TR Msigwa atakachokifafanua kutokana na kile ambacho nitamuuliza kulingana na haya ambayo yameweza kuandikwa hapa, ili kusudi kujua ni namna gani utaweza kujisaidia. Inawezekana wewe ikawa ni mmojawapo wa ambaye anaugua au mwenye matatizo kama haya ambayo nitayasoma hapa, japo kwa ufupi sana, lakini ufafanuzi wake utakuwa ni mrefu zaidi kwa TR Msigwa. Karibu sana. Naam, Msigwa, leo ni siku nyingine kama siku zingine zilizopita, na tumekutana, tunamshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillah kwa uchache wa kusema hivyo. Na tunaendelea na taratibu zetu zile zile za kuweza kutazama ni namna gani watu wamenufaika na dawa ya 4A9 na wameeleza hatua yao jinsi ilivyotoka hadi hatimaye kufika hapa ambapo wamefikia. Kwa hivyo itakuwa ni busara kuweza kusoma walau kwa muktasari ni kitu gani ambacho kimemsumbua huyu mtu, baadaye tuone ufafanuzi wa kina hatua hizi, lakini je, 4A9 kazi yake inafanya kwa hatua ipi kutokana na kile ambacho mtu kimeweza kumsumbua. Tatizo nikitazama hapa ni tatizo la mifupa kwa miaka 10. Tatizo la mifupa kwa miaka 10, lakini pia mgongo, kiuno na sehemu za siri vile vile kuleta matatizo ya maumivu makali sana. Hospitali pia amekwenda na ametumia dawa nyingi karibu miaka mitatu. Kwa hivyo kusanya 10 ya maradhi, halafu mitatu mingine alipokwenda kutafuta tiba, au inawezekana hiyo hiyo 10 ndani yake ndio anatafuta tiba kwa miaka mitatu, hatimaye akaanza kukaa tu kutulia. Lakini baada ya kupata 4A9 anasema anamshukuru Mungu, licha awali alipotumia dawa ya 4A9 alihisi hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi kwa dozi ya kwanza, lakini ilipoanza dozi ya pili hali ikaanza kuwa tofauti nusu ya dozi ya pili. Tuanzie hapa kwenye miaka 10 ya matatizo ya mgongo.
Inatuonesha ni yale tuliyosema katika vipindi vya nyuma, tunakuja kufanya mapinduzi ya kimtazamo, lakini mapinduzi ya kiafya, lakini vile vile mapinduzi ya kiuchumi. Miaka 10 ya safari ya kuugua, utakuwa ulikuwa unahangaika kutafuta ufumbuzi sahihi wa afya yako. Maana yake utakuwa ulienda kwa dawa hii, kwa dawa hii, kwa mganga yule, kwa daktari yule, ili kuona ni namna gani unaimarisha mfumo wa afya yako. Huwezi kuugua miaka 10 ukawa hutafuti dawa. Kiwango cha miaka 10 na bado ikaongezeka miaka 3, unaona ni namna gani mtu huyu amekaa katika safari ya dhiki kwa kipindi kirefu zaidi. Huenda kipindi hichi kikamchosha anayemuuguza, kikapunguza kipato kikapunguza kiasi fulani katika kipato anachopata, kikakwenda kwenye bajeti ya afya zaidi kuliko kuingiza kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo. Lakini sura ya pili unaona namna gani 4A9 inavyoleta faraja kwa Watanzania.
Lakini sura ya tatu unaona namna gani watu wenye dhamira ya dhati ya kutafuta matibabu, namna gani wanaendelea kwa sababu ya imani kutokana na watu wanavyoendelea kuizungumzia vizuri 4A9. Kwa hili ndio jambo zuri ambalo tunaliona kwa haraka haraka kutokana na maelezo hayo. Kwa hiyo ushuhuda niliokusanya au maoni niliyokusanya katika kisiwa cha Unguja yametupa picha pana zaidi. Yani sisi ni watu wengine katika swala la kutatua tatizo la afya katika mwili wa mwanadamu. Tumekwenda katika hatua kubwa zaidi kuliko tunavyodhani na tunavyojifikiria. Tumerejesha furaha pasipokuwa na furaha kwa kipindi kirefu. Tumejenga mahusiano mema baina ya mke na mume kwa kutokuwa na uwezo mmoja kati yake kutokuwa na uwezo madhubuti katika tendo lao, katika safari yao. Kwa hiyo unaona namna gani tunavyosema tumekuja kuleta mapinduzi, si mapinduzi ya porojo tu ya kuzungumza, ni uhalisia usiopingika. Ndio maana ni vigumu tunapokutana na wanasayansi, tunavyoeleza vielelezo, anabaki inaonyesha kabisa kuja kwake kulikuwa ni kwa msukumo, si kwa kitaaluma. Inapogundua ushahidi tunayempa huishiwa na nguvu na kuona sasa tutajipanga tuanze utafiti wote, anapotea, hatumuoni tena. Kwa hiyo 4A9 imetusaidia zaidi, na hichi tulichokuwa tunakifanya tulijua. Ukisoma historia ya Tanganyika, kuna kitabu fulani Mwalimu Nyerere alikipitisha, Watanzania ndivyo tulivyo, kiliandikwa hivyo. Maana yake Watanzania tuna mambo mengi ambayo watu wa nje lazima watushangae na wasikitike kutokana tulivyo na mali asili zetu na kila kitu chetu. Na ukizungumza haya, mwenye mtazamo finyu anaweza akafikiria wewe ni mwanasiasa, wakati ni tofauti kabisa. Tunachozungumza sisi ni kuonesha namna gani tuna mali asili yetu, hatuitumii vizuri, hatuiboreshi, tunatupa, tunakadhania vitu ambavyo havina maana yote. Mwalimu aliwahi kusema, ni mfano ambao nautumia, lakini ni vizuri ningesema na mnukuu. Mtu anaweza akawa na kipande cha chupa akakitengeneza vizuri sana, wewe una almasi yako nzuri zaidi, akakuletea akakudanganya, akwambia bwana, hii ndo nzuri, ndo almasi hiyo uliokuwa nayo sio almasi. Na wewe ukampa almasi yako, ukachukua kipande cha chupa, unakimbia kama zuzu tu ukishangilia, wakati mali umemwachia, umechukua pumba, umeondoka nayo. Hakusema vile kwa kuwa alitaka kuwachekesha watu, alikuwa anaashiria uasilia wa taifa letu lilivyo, na hii sasa ndio inavyoonekana tunavyokumbatia madawa ya kimagharibi katika Afrika yetu. Ni sawasawa tunaacha mali asili yetu ambayo ndio dhahabu yetu, tunakimbilia vitu ambavyo havina maana yote na vinaharibu maisha yetu pasipokuwa na sababu ya msingi. Sasa TR Msigwa anakuja kuleta mapinduzi, anakuja kuwarejesha watu katika asili yao. Dawa yetu haikutoka nje ya Tanzania, ni miti yetu. Kumbe miti yetu inaweza ikatatua tatizo letu. Kwa nini tunakula dawa kutoka nje ya taifa letu na tunaacha kutumia dawa zetu? Kwa nini tunanunua dawa chupa moja tunanunua 190,000 ambayo inatoka katika taifa lingine? Kwa nini tunashindwa kutumia dawa zetu? Sasa 4A9 inakuja kuleta mapinduzi ya kifikra, kwa sababu kama hivi ni magonjwa zaidi ya 30 Unguja, 33, 34 ambayo tumeona yamepata ufumbuzi, lakini bado tunaona kila waraka unayosoma una magonjwa tofauti na yale uliyosoma mwanzo, na haya yalikuwa yanawasumbua Wazanzibari na wamepata nafuu ya kutosha kiasi kwamba wanafanya kazi. Kwa maana hiyo, TR Msigwa na timu yake inaiwezesha nguvu ya serikali kufanya kazi kwa ufanisi zaidi baada ya raia wake au watumishi wake kuimarika kiafya. Kulikuwa kuna kila sababu kwa serikali husika kushirikiana nasi kwa kila sababu ya msingi ili tuhakikishe tunapanua wigo wa afya za Watanzania ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo na imani 4A9 itakuja kushinda kwa haraka zaidi, kwa sababu siku hadi siku unapata shukurani njema kuliko malalamiko. Kwa hiyo watu wanavyoizungumza vizuri ndio tunavyoijenga 4A9 kwa uhakika zaidi. Zanzibar imekubalika na inaendelea kukubalika kwa sababu Unaweza ukakaa siku 10, siku 20 ukajikuta 49 nyingi imetoka. Sasa unajiuliza kama dawa haikubaliki, kwa nini inunuliwe kwa kiasi kikubwa kiasi hichi? Ambao ni kiasi cha ajabu sana. Kwa hiyo inaonyesha namna gani taarifa, na kila siku tunapata simu, nasikia kijiji fulani Pemba, nasikia kijiji fulani sehemu fulani, mpaka sehemu zinajiuliza, kumbe hii ni kisiwa cha Unguja, ulikuwa hujui. Lakini mtu katoka huko, anaambia mimi nimepata taarifa, ndugu yangu amefanikiwa na mimi nakuja kuomba Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kufata mapinduzi siku hadi siku na taarifa siku hadi siku zinakwenda. Kwa hiyo mfumo wetu utakaokuja wa matangazo dozi moja na fulana moja itasaidia zaidi. Ndio ile dawa tunaoisikia. Kwa hiyo itazidi kuleta taarifa pana zaidi na watu watanufaika zaidi na tutashinda tunapokwenda.
Sera Msigwa, kwa nafasi yako ya utafiti ambayo unaifanya, lakini vile vile kuweza kuwasaidia watu katika hatua za afya, kama bado Tanzania haijawa dampo la dawa za nje, kabla ya kuwa dampo za dawa za nje, taaluma yako ya utafiti na kazi yako hivi sasa utaisaidiaje Tanzania kuweza kuepukana na hili?
Ndio tunaokoa hivyo. Maana kipindi tulichopita tulizungumzia namna gani watu wa Pemba ambao walikuwa ni maajenti wa dawa hizo wanasema sasa hivi soko limehamia kwenye 49. Maana yake tunaokoa sasa, tunaziwia lile dampo la product zile kujikita Tanzania. Wanavumbua kama tunavumbua sisi kupeleka kwao, lakini wao wanavumbua kuleta kwetu kutafuta soko. Lakini sasa kama Mtanzania atanunua dozi moja kwa bei rahisi, kwanza atakuwa amenufaika, lakini ameziwia pesa yake kwenda nchi ya nchi nyingine. Kwa hiyo itakuwa imebakia katika taifa lake. Kwa anapata faida tatu muhimu. Faida ya kwanza, hela yake inazunguruka ndani ya taifa lake. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, anaisaidia serikali yake. Lakini faida ya tatu, anamuunga mkono Mtanzania mwenzake. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana katika swala la kujenga uchumi bora na jamii na heshima ya taifa lako. Kwa sababu utakuwa sasa umelisaidia taifa lako. Ndio pale tulisema vijana wana kila sababu ya kulisaidia taifa lao, hata kama viongozi wao hawawezi kuwasaidia wao, lakini wao wana kila sababu ya kulisaidia taifa, kwa sababu ndio kwenu na ndio unapoishi. Kwa hiyo upuuzi wa kwenu, ubaya wa kwenu hauwezi ukakufanya ukaidharau kwenu ukaenda kuwasifu watu wa taifa lingine, kwa sababu wale si wewe wala hawakujui. Watasoma kwenye jiografia, watafahamu wewe ni mtu wa sehemu fulani, raia wa sehemu fulani. Lakini nilikutana Ifakara pale na Mjapani mmoja, anasema anachoshangaa Watanzania ni kitu kimoja, wanaishi kwa ndoto za Wajapani. Wajapani wana ndoto zao, wana mfumo wao wa maisha. Cha kushangaa, badala ya kuboresha ndoto zao, kila siku wanafikiria wenzetu wanakwenda wapi, wao wanakopi. Kwa hiyo Watanzania asili yao ni kuiga ndoto za wenzao. Kwa hiyo tunakuja kuleta mapinduzi kwenye kila sekta na kwenye kila sehemu, na tumejifunza na tunamshukuru Mungu, kutopewa misaada imetusaidia. Tumejifunza mengi kwa sababu hakuna aliyetupa. Mtu aliyotuchallenge ni mmoja tu, Shihab Hassan Taki ametuchallenge baada ya kutuletea watu 50, na ushahidi huu ndo ulizima wale watu wa swala ya HIV baada ya kuonesha hivyo. Sasa tatizo la nchi yetu, masuala ya msingi yanaweza kajibu kisiasa, wala hakuna tatizo lolote, ndo tatizo hilo. Lakini kwa hoja za msingi hatujaona na hatutotetereka. Aje waziri, aje si rais, aje mtafiti gani, tumefanya kitu madhubuti na tunaweza kusema kama nilivyosema kipindi kilichopita, mimi nilikuwepo enzi za Mwalimu na mpaka leo Mungu kanijalia nipo. Sasa tuna rais wa tano tokea tupate uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo naona mifumo ya kiutawala kwa sababu nipo ndani ya utawala huo. Kwa hiyo najua namna gani tunakwenda katika safari yetu ya maisha. Kwa hiyo ni vigumu sana kupata wasiwasi wa kukutana na mwanasayansi yote ndani ya taifa letu. Wala sifikirii wala siwazi. Akija profesa, akija daktari, tutakaa naye, tajikuta huenda naweza nikamsaidia zaidi kuliko yeye. Ni Watanzania wangapi wanajua dawa hii ya malaria imetengenezwa na mtu kutoka Mtwara fulani? Ni vigumu zaidi.
Na akijua ni fulani, dawa hiyo iliweza kunadiwa kwenye chombo gani na watu wakakusanyiwa maoni na wakapata taarifa imewasaidia kwa kiwango gani tokea enzi za Mwalimu mpaka leo. Mimi nakumbuka katika taifa letu kuna sensa ya kuhesabu raia tu, lakini hakuna kauli mbiu ya kufanya tathmini ya kuwauliza wahusika. Ni sawasawa, leo nilikuwa nasoma kwenye mitandao nyumba zilizojengwa bila vibali kuvunjwa. Ni mji mzima wa Dar es Salaam utavunjwa kwa sababu hauko kwenye ratiba, hauko kwenye ramani. Sasa wakati wanajenga kulikuwa hakuna serikali? Hawa ndio Watanzania. Unapata wakati mgumu upi wa kukutana nao katika swala muhimu tulilolifanya? Hatuna hofu wala kushtuka kwa kukutana nao. Ndio maana wananishangaa kila wanaponihitaji na kwenda sina kalamu wala karatasi, kwa sababu najua naenda kuongea na nani na najua upeo wake ni upi. Kwa unajikuta tunakubaliana na hatimaye ninashinda na hawana la kufanya. Ndio maana nipo imara na nitaendelea kuwa imara, kwa sababu tulifanya kazi kwa nia moja na ni kazi ya ukweli, si ya ubabaishaji. Ndio maana tulipo hapa.
Naam. Msigwa, muda kidogo natuacha mkono kabla ya kwenda mapumziko. Umezungumza kitu cha msingi sana hapo, suala la vijana kuweza kuwa na msaada kwenye taifa lao, kuweza kulisaidia taifa lao. Inawezekana ikawa hii sentensi haieleweki vizuri kwa vijana, wanadhani labda kulisaidia taifa lazima uwe ni mwajiriwa wa kiserikali au sehemu nyingine. Labda hebu tuweke wazi kidogo hapa ili Watanzania na hao vijana wenyewe walengwa waweze kufahamu kwamba unaweza kulisaidia taifa hata kama si mtumishi wa umma katika mamlaka ya kiserikali.
Ndivyo kwanza tulivyolelewa. Tulilelewa usome upate kazi ili uje utusaidie. Kwa hiyo huo wimbo ulikuwepo tokea zamani. Kwa hiyo tumeukariri. Ukisoma, kama ukusoma utakuwa unaokota makopo. Kwa hiyo sasa hivi ajira imekuwa ni kuokota makopo, lakini zamani ulikuwa unaambiwa kama huendi shule wewe utakuwa kazi yako kuokota makopo au tuishi. Kwa hiyo tulijenga taifa ni la watu wa kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ngumu inawakuta watawala kwa sasa. Siku moja nilibahatika enzi za Jakaya, spika wa bunge alikuwa mwanamke, Mama Anna Makinda. Wanafunzi walivyokwenda aliwaambia neno la ajabu sana. Nilishangaa spika, kiongozi mkuu wa nchi, kwenye chombo muhimu anazungumza kauli ya namna ile. Anasema vijana someni kwa bidii lakini kazi hakuna. Sasa kama wasome kwa bidii kazi hamna, unawasomeshea nini sasa? Wajue, wakishajua wanafanya nini? Lakini ilikuwa lugha nzuri ni moja. Lazima tuwape elimu bora iwasaidie kujitambua na kuwatambua wenzao. Unapompa elimu bora ambayo inaweza ikawa ni taa la kukuongoza kutoka katika kiza kwenda katika nuru, maana yake hutarajii wewe kwenda kuajiriwa, unajitarajia wewe kujiajiri mwenyewe ili uweze kumtafuta yule aliyoshindwa kusomeshwa ili uweze kumsaidia. Lakini kama unawapa elimu na unaambia kabisa elimu hii sasa hivi kazi hamna, maprofesa wanazalisha watu wanasema elimu tunawapa haiwezi ikawasaidia, haitatui tatizo la ajira, maana yake unachokizalisha hakina faida. Kwa hiyo kijana mwenye kujitambua anatakiwa kwanza ajue elimu ninayopata inaweza ikanitoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kama anaona haimsaidii, kwa nini anapoteza muda wake wote huo? Elimu ni ile inayomfanya mtu aweze kusimama kwa miguu yake miwili. Hiyo ndio elimu. Lakini kama utasomea udaktari, ukapelekwa kwa mgonjwa, ukashindwa kumtibu, tutajiuliza kwa nini ulitaka kusomea udaktari wakati huwezi kufanyia kazi. Kwa wito wangu kwa vijana wenzangu wa Kitanzania, tujikague, tujiulize, tuchukue hatua.
Msigwa, twende mapumziko, tutarudi tena kwako baadaye katika awamu ya pili. Mtazamaji, hebu twende mapumziko. Baada ya muda mfupi nitarudi tena kwako kwa ajili ya awamu ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika 30 tunazitumia kuweza kufanya mazungumzo haya ya kina zaidi katika masuala ya utumiaji wa dawa ya 4A9, lakini pia na faraja ya afya yako. Usiondoke tafadhali.